Nam. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika hadithi nzuri ya nne ya The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Na leo tunaenda kuangazia hadithi nzuri ya nne, sababu walipoteza makao yao. Adam na Hawa walipoteza makao yao. Je, kwa nini walipoteza makao yao ama ilikuwaje? Basi ungana nami moja kwa moja katika hadithi hii nzuri ya nne ili uweze kufahamu mengi sababu walipoteza makao yao pale katika bustani nzuri ya Eden. Je, nini kilisababisha kupoteza makao yao? Na je, nini kilisababisha hasa mpaka kufukuzwa katika bustani ile nzuri ya Eden? Basi karibu ungane nami. Basi ikapita miaka mingi, Adam na Hawa wakiwa kule katika bustani nzuri ya Eden, lakini wakaenda nje ya kusudi la Mungu katika bustani ile ya Eden. Yani wakafanya yasiyompendeza Mungu, wakafanya ambayo Mungu aliwakataza, yani walikengeuka katika bustani ile ya Eden. Je, nini kiliwakumba na nini kiliwasibu? Basi tuone nini kilichojiri. Tazama yanayotendeka sasa. Adamu na Hawa wanafukuzwa katika bustani nzuri ya Eden. Je, unajua sababu ni nini? Basi kaa vizuri nikujuze. Walifanya jambo baya sana mbele za Mungu. Yehova akawaadhibu. Unajua jambo baya ambalo Adam na Hawa walifanya? Ni jambo ambalo Mungu aliwakataza. Mungu aliwaambia wale chakula cha miti ya bustani, lakini si chakula cha mti ambao Mungu aliwakataza ili wasife. Huo ulikuwa mti wa pekee sana, yani ni mti wa pekee yake. Tunajua ni makosa kuchukua kitu ambacho mtu mwingine amekukataza usichukue, ama sivyo. Basi kulitokea nini huko katika bustani nzuri ya Eden? Siku moja Hawa alipokuwa peke yake katika bustani ya Eden, nyoka alisema naye akajibu, akamwambia Hawa ale tunda la mti ambao Mungu aliwakataza. Lakini kumbuka, Yehova hakuumba nyoka waseme. Ni mtu fulani hivi ndiye aliyemfanya nyoka akasema. Je, unajua ni nani? Si Adam, ni mmoja wa watu ambao Yehova aliwaumba zamani kabla ya dunia. Ni malaika ambao hatuwezi kuwaona. Malaika huyo mmoja akawa ni kiburi sana mbele za Mungu. Alianza kuwaza kwamba ingefaa atawale kama Mungu. Alitaka watu wamtii yeye kuliko Yehova. Huyo ndiye malaika aliyemfanya yule nyoka akasema na Hawa. Malaika huyo alimdanganya Hawa alipomwambia watafanana na Mungu wa kila tunda hilo. Hawa aliamini, Hawa akala, hata Adam naye akala. Adam na Hawa hawakumtii tena Mungu, ndiyo sababu walipoteza makao yao mazuri na kufukuzwa katika bustani nzuri ya kipekee ya Eden. Lakini siku moja Mungu ataifanya dunia nzima iwe nzuri kama bustani ya Eden. Lakini sasa tuchunguze yaliyowapata Adam na Hawa katika bustani nzuri ya Eden. Kwa kurejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 mpaka 17, nayo inasema: Bwana akamwambia huyo mtu akisema, matunda kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na tukiangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo, katika ile sura ya 3, katika ile aya ya kwanza mpaka aya ya 13, nayo inasema: Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyewafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa ni wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, niliogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa yu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Basi tukiangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo, katika ile ile sura ya 3, katika aya ya 24, nayo inasema: Basi akamfukuza huyo mtu, akauweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Na sasa tunamalizia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Ufunuo, katika ile sura ya 12 aya ya 9, nayo inasema: Yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 4 ya Adam na Hawa walipoteza makao yao, yani Adam na Hawa walipofukuzwa katika bustani nzuri ya Eden kwa kosa moja tu la kuto kumwabudu Mungu, kwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Yani walifanya makosa makubwa sana kuto kumcha Mungu na kula tunda ambalo Mungu aliwakataza katika bustani ile nzuri ya Eden. Yani walifanya yasiyompendeza Mungu kutokana na yule nyoka Iblis aliyemdanganya mwanamke na kumwambia akila katika mti ule ambao Mungu aliwakataza, basi wanaweza kuwa kama Mungu. Na mwanamke yule akashawishika, kwani mti ule ulikuwa wampendeza katika macho, na hivyo kuamua kuchuma tunda katika mti ule na kula yeye pamoja na Adam. Na hapo ndipo walijikuta wakiwa wote uchi bila kuwa na nguo. Yani hapo walifanya makosa makubwa mno mbele za Mungu.
Ya nyoka yule Ibilisi na Shetani. Na hapo ndipo Mungu alipowafukuza Adamu na Hawa katika bustani nzuri ya Eden, na ndivyo walivyopoteza makao yao. Naam, langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Nikusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 5 ili uweze kufahamu mengi katika The Talk to God. Mpaka wakati mwingine katika The Talk to God. Asante.